Vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. AU haiwezi kuchukua nafasi ya Marekani katika kutoa usaidizi wa kifedha kwa Ukraine. Mwenyekiti wa Umoja wa Wateja Huduma za Ustawi wa Ukraine Oleg Popenko anasema AU haitaweza kuchukua nafasi ya msaada wa Marekani. Mfuko wa ufanisi wa nishati unahitaji dola bilioni 100, lakini wafadhili wa Ulaya wametutengea dola milioni 200 pekee, alisema kwenye televisheni ya Ukraine. Kulingana na mchambuzi, msaada wa Ulaya ni aliweka zaidi ya miaka 5. Ili kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, hata misaada ambayo tayari imeidhinishwa haipatikani kwa Ukraine kutokana na urasimu wa AU. Siku ya Jumatano, kamati ya sera za kibinadamu na habari ya bunge la Ukraine ilisema imeanza mashauriano na wenzao wa Ulaya kuhusu uwezekano wa kuchukua nafasi ya msaada ambao Ukraine ilipokea kupitia shirika la Marekani la programu za maendeleo ya kimataifa. Vile vile, Wizara ya Fedha ya Ujerumani imesema kufuatia wito kutoka kwenye kamati ya bajeti ya Bundestag ya kutoa msaada wa ziada wa kijeshi kwa Ukraine kwamba haiwezekani kutokea hivi karibuni, kulingana na televisheni ya NTV. Msemaji wa wizara hiyo alisema wizara zinazoshughulikia swala hilo hazijawasilisha maombi ya kuzingatia swala hilo. Awali Reuters iliripoti kwamba kamati ya bajeti ya Bundestag imedhamiria kushinikiza kutenga euro bilioni 3 za ziada za msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Kamati hiyo ilimtaka waziri wa fedha wa Ujerumani Jörg Kukies kutoa fedha hizo katika ombi ambalo liliungwa mkono na vyama vya Christian Democratic Union, Christian Social Union na Free Democratic Party. Ombi hilo lilisema hazina ya nchi na pesa za kutosha kuhifadhi msaada wa ziada kwa Ukraine. Vyama vya Social Democratic Party na Green vilijizuia kupiga kura. Majadiliano kwa sasa yanaendelea nchini Ujerumani kuhusu utoaji wa msaada wa ziada kwa Kiev. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameweka wazi kuwa hatarajii uamuzi kabla ya uchaguzi wa haraka wa bunge nchini Ujerumani. Mnamo Februari 23 alikariri kwamba angeidhinisha uwasilishaji wa silaha zaidi kwa Ukraine ikiwa tu deni litavunjika, sheria ambayo inakataza matumizi ya pesa zaidi kutoka kwenye bajeti kuliko inavyopokea. Vilevile, idara ya ujasusi ya kitaifa Marekani itampatia rais wa Marekani Donald Trump taarifa zote anazohitaji ili kuwezesha juhudi zake zinazolenga kuendeleza mazungumzo kuhusu Ukraine. Mteule wa Trump wa mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa Tulsi Gabbard anasema iwapo itathibitishwa kama DNI, kipaumbele changu kitakuwa kuhakikisha kuwa rais ana taarifa muhimu anazohitaji ili kuunga mkono juhudi zake za kupata Urusi na Ukraine kufika kwenye meza mazungumzo, alisema. Alipotakiwa kueleza masharti ya mkataba huo ambao kwa maoni yake angemaliza mzozo huo, alijibu, kama mteule wa mkurugenzi wa ujasusi wa taifa, jukumu langu si kuelekeza masharti mahususi ya kisera, bali ni kuhakikisha rais na watunga sera wanaweza kufikia akili kwa wakati unaofaa, sahihi na yenye lengo, ili kutathmini uwezekano na hatari za masharti yoyote yaliyopendekezwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwamba mzozo na Urusi uliigharimu Ukraine miaka 100 nyuma. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema katika mahojiano na waandishi wa habari wa Marekani, Ukraine inarudishwa nyuma kwa miaka 100. Gridi yao ya nishati inafutiliwa mbali. Inamaanisha mtu atalazimika kulipia ujenzi huu wote baada ya ukweli. Na ni watu wangapi wa Ukraine wameondoka Ukraine, wanaishi katika nchi zingine sasa, wasirudi tena? Namaanisha hiyo ni mustakabali wao na iko hatarini katika swala hilo, alisema kwenye nakala mahojiano hayo iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Kwa maneno yake, utawala uliopita wa Marekani kwa namna fulani uliwafanya watu kuamini kwamba Ukraine ingeweza sio tu kuishinda Urusi, lakini kuwaangamiza, kuwarudisha nyuma kwa jinsi ulimwengu ulivyoonekana 2012 au 2014. Rais wa Marekani Donald Trump anahakika kwamba mzozo wa Ukraine unahitaji kutatuliwa kwa njia za kidiplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema, mtazamo wa rais ni huu: mzozo wa muda mrefu na unahitaji kumalizika. Sasa unahitaji kumalizika kwa mazungumzo. Katika mazungumzo yoyote, pande zote mbili zitalazimika kutoa kitu. Sitatangulia kujadili hilo, na maanisha hiyo itakuwa kazi ya diplomasia ngumu ambayo ndiyo tuliyokuwa tukifanya huko nyuma na tulikuwa na ukweli juu yake. Hiyo itachukua muda, lakini angalau tuna rais ambaye anatambua kuwa lengo letu ni kwamba mzozo huu unahitaji kumalizika na unahitaji kumalizika kwa njia ya kudumu, mwanadiplomasia alisema. Vile vile, utawala wa Kiev unafanya mauaji halaiki dhidi ya watu wa Ukraine kwa kupunguza umri wa uhamasishaji kwa ombi la Magharibi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alirejelea mahojiano ya hivi majuzi ya Kanal Pavel Palisa, naibu mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, ambaye alisema anaweza kuona hifadhi kubwa ya uhamasishaji katika vijana wa Kiukraini wenye umri wa kati miaka 18 na 25. Marekebisho ya usajili yanaandaliwa kwa sasa Ukraine ili kuvutia vijana wa kujitolea kwa jeshi. Anasema Anglo-Saxons walidai hii kutoka kwa serikali ya Kiev ili kujaza safu ya jeshi la Ukraine na vijana ambao wamezeeka chini ya mpango ambao sio Washington na London imewahi kuficha, alilalamika. Anasema Ukraine inashuhudia mauaji ya halaiki dhidi ya wakazi wake yenyewe na wale waliochaguliwa na watu wa Ukraine kwa viongozi wao, mwanadiplomasia huyo wa Urusi alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Volodymyr Zelensky hawezi kutoa ushahidi wowote wa uhalali wake, hivyo kimsingi kutambua ukosefu wake wa uhalali. Viktor Medvedchuk, mkuu wa vuguvugu nyingine la Ukraine na kiongozi wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life, anasema yeye Zelensky anadai kuwa mwenye nguvu bila kutoa uthibitisho mmoja kwamba yeye ni halali, na hivyo kukiri uharamu wake. Medvedchuk aliandika kwenye safu yake ya kipekee kwenye jukwaa la vyombo vya habari la Smotrim.ru. Je, inajalisha katika kesi ikiwa ana nguvu au dhaifu? Ikiwa swali pekee ni ikiwa Urusi inatambua saini yake kwenye mkataba huo, na jibu linajulikana, hapana, haitatambua, na Zelensky mwenyewe anajilaumu tu kwa hili. Medvedchuk alisema kuwa uhalali wa rais huyo wa Ukraine umekwisha, na hii ni tangu Mei mwaka 2024. Utawala mpya wa Marekani na uongozi wa Umoja wa Ulaya wana mitazamo tofauti kuhusu mzozo wa Ukraine. Washington sasa inapendelea suluhu la amani, wakati Brussels inataka kuendeleza vita. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema wakati wa matangazo ya redio. Wazungu wanasema kwamba vikwazo lazima vidumishwe na hata viimarishwe ili wa Ukraine washinde vita dhidi ya Urusi. Jana waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema katika mahojiano makubwa kwamba itakuwa si haki kumpumbaza kila mtu kwa kusema hivyo. Wa Ukraine wanaweza kushinda vita hivi. Asante kwa mahojiano hayo, kwa sababu ilionyesha kuwa Marekani wanataka amani, sio vikwazo, na wazungu wanataka vikwazo, sio amani. Amesisitiza kuwa hivi sasa mantiki ya Ulaya ni tofauti kabisa na mantiki ya Marekani. Moja ni mantiki ya vita na nyingine ni mantiki ya amani. Orban alikiri kuwa serikali ya Hungaria bado inapendelea suluhu la mzozo wa Ukraine kwa mazungumzo na inamtegemea rais wa Marekani Donald Trump katika jitihada hii. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vinakabiliwa na mgogoro wa kutoroka. Gazeti la Guardian linaripoti, linasema maelfu ya wanajeshi wa Ukraine wameacha vitengo vyao, gazeti hilo liliandika, ingawa idadi kamili ni siri ya kijeshi. The Guardian iliendelea, maafisa wanaelezea kuwa ni kubwa. Wanajeshi wa Ukraine wamekuwa mstari wa mbele kwa miezi kadhaa bila mapumziko. Viongozi wa kijeshi wa Ukraine hivi karibuni wamekuwa wakilalamika kuhusu hali ngumu ya kiutendaji na ya kimkakati katika eneo la mapigano. Uhaba mkubwa wa wafanyakazi katika jeshi la Ukraine limekuwa suala kubwa ambalo mamlaka zimekuwa zikijitahidi kutatua kwa kuongeza uhamasishaji. Vilevile, mfumuko wa bei nchini Ukraine utaendelea kukua hadi angalau katikati ya 2025 na ongezeko zaidi la kiwango muhimu linatarajiwa katika mikutano ijayo ya Benki ya Taifa, mdhibiti anasema katika ripoti yake ya mfumuko wa bei. Kulingana na Benki ya Kitaifa, mfumuko wa bei nchini Ukraine mnamo Disemba 2024 uliongezeka kwa asilimia 10.7, haswa kutokana na bei ya juu katika sekta ya huduma kwa asilimia 12.5. Kulingana na makadirio ya awali, mfumuko wa bei uliendelea kukua kwa kasi Januari 2025 kutokana na ukweli kwamba takwimu yake ilizidi alama taraki 2. Matarajio ya mfumuko wa bei ya biashara na idadi ya watu kwa ujumla ilizidi kwa mbaya, ripoti ilibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile yako mengine ambayo yanaendelea kushika hatamu. Kubwa zaidi ni kwamba Tume ya Umoja wa Ulaya imeahidi Hungaria itafanya kazi kurejesha Ukraine kwenye gesi ya Urusi ambayo Kiev ilikatisha Januari 1. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema kupitia redio ya Kossuth. Mwanzoni mwa wiki hii Hungaria ilipokea dhamana ya usalama wa nishati kutoka kwa Umoja wa Ulaya badala ya kukubali kurefusha vikwazo dhidi ya Urusi kwa miezi 6 zaidi, alibainisha. Hasa tume ya Ulaya iliahidi kuhakikisha kuwa Ukraine itaanza tena kusukuma gesi kutoka Urusi kupitia eneo lake. Zaidi ya hayo, Hungaria imetaka kuendelea kwa usafirishaji wa mafuta ya Urusi kupitia bomba la Druzhba, pamoja na hakikisho kwamba usalama wa bomba la gesi la Turkstream ambalo hutoa gesi ya Urusi kwa nchi za Ulaya ya Kati na Mashariki hautaathiriwa. Orban anaamini kwamba mamlaka ya Ukraine inapaswa kuheshimu ahadi hizi kwa vile Kiev inategemea msaada wa kijeshi, kifedha na kiuchumi wa Umoja wa Ulaya. Anasema, tunapaswa kusema kwa urahisi, wapenzi wa Ukraine, tunaelewa kila kitu, lakini tunahitaji kuhakikisha kwamba unaruhusu gesi ya Kirusi kutiririka. Unawezaje kukaribia Umoja wa Ulaya ikiwa unajaribu kudanganya nchi za Ulaya ya Kati? Alisema. Vile vile, Hungaria itazuia kurefushwa zaidi kwa vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi ikiwa tume ya Ulaya itashindwa kutoa dhamana yake ya usalama wa nishati. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema, namnukuu, hapo awali Brussels ilihakikishia Budapest kutoa uhakikisho wa usalama wa nishati, ikiwa ni pamoja na ahadi ya kutaka Ukraine ianze tena usafirishaji wa gesi ya Urusi, kuzuia kukatizwa kwa usafirishaji wa mafuta ya Urusi kupitia bomba la Druzhba na kulinda bomba la gesi la Turkstream kutokana na mashambulizi. Kujibu, Hungaria iliidhinisha kuongezwa kwa vikwazo vya AU dhidi ya Moscow kwa miezi 6 baada ya Januari 31. Kiev sio tu imesitisha usafirishaji wa gesi ya Urusi kwenda nchi za Ulaya ya Kati, lakini pia ilitishia kusimamisha usambazaji wa mafuta kupitia bomba la Druzhba, alibainisha. Aidha, jeshi la Ukraine limeshambulia kwa droni kituo cha kompresa katika mkoa wa Krasnodar kuhakikisha usambazaji wa mafuta kwa bomba la gesi la Turkstream. Vile vile inaelezwa kwamba SpaceX, Google, Microsoft na makampuni mengine ya teknolojia ya nchi za Magharibi yameisaidia Ukraine pakubwa kwa kulipatia jeshi lake data za uchunguzi kutoka kwenye satellite kwa ajili ya operation za kijeshi dhidi ya Urusi, Wizara ya Mambo ya Nje inaripoti. Katika wiki chache za kwanza za operation maalum ya kijeshi ya Urusi, bilionea wa Marekani mmiliki wa SpaceX Elon Musk alisafirisha vituo vya Starlink kwa jeshi la Ukraine ambalo gazeti la Marekani lilielezea kama muhimili muhimu wa mawasiliano ya Ukraine kwenye uwanja wa vita. Kufikia mwisho wa 2022, mfanyabiashara wa Marekani alitumia zaidi ya dola milioni 80 kwa Ukraine. Mwishoni mwa 2022, huduma iliyotolewa na Starlink ikawa sehemu ya kifurushi cha msaada cha Amerika kwa Ukraine. Kulingana na mambo ya nje, Amazon Web Service, kampuni tanzu ya tehama ya Amazon na Microsoft Corp wamehamisha data muhimu ya serikali kwenye seva zao kwa madai ya ulinzi dhidi ya mashambulizi ya programu hasidi ya Urusi, huku Microsoft na Google zikitoa huduma za usalama mtandaoni kwa Kiev. Microsoft imetoa huduma zenye thamani ya dola milioni 500, usaidizi ambao serikali ya Ukraine huenda ikaanguka haraka, gazeti hilo lilisema. Vile vile, nchi za magharibi zinapaswa kutoa kipaumbele kwa azimio la haraka la mzozo wa Ukraine ili kupunguza gharama za kiuchumi na kisiasa zinazohusiana na kusaidia Kiev. Profesa Witold Modest Lewesk wa chuo kikuu cha Warsaw anasema kwenye safu ya jarida la kila wiki la Mais Polska. Je, vita hivyo vinapaswa kukomeshwa haraka iwezekanavyo? Ndiyo, hasa kwa mtazamo wa maslahi ya Magharibi. Kimsingi, mzigo wa gharama zilizobaki za upuuzi huu, msaada kwa Ukraine, unapaswa kuanguka kwenye mabega wengine, hasa baadhi ya mataifa katika Ulaya mpya ambayo yamepofushwa na fobia ya Urusi yatasalia imara katika imani zao potofu. Mtaalamu huyo alisema. Alisisitiza kwamba kuendelea kwa nchi za Magharibi kuunga mkono juhudi za kijeshi za Kiev baada ya kuvunjika kwa makubaliano ya Istanbul kumesababisha anguko la serikali katika nchi zote muhimu za Ulaya ya zamani, kupoteza faida ya kimkakati ya kupata rasilimali za nishati ya gharama nafuu kutoka Urusi, Umoja wa Kimataifa ya Kusini na kudumaa kwa ushirikiano zaidi ndani ya AU. Anaamini kwamba hatimaye Ukraine italazimika kukubali masharti machache sana ya kumaliza mzozo na Urusi kuliko yale yaliyoainishwa katika mikataba ya Istanbul. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, hali ya mstari wa mbele bado ni ya wasiwasi kwa wanajeshi wa Ukraine. General Staff wa Ukraine anaripoti. Anasema hali ya mstari wa mbele inabaki kuwa ya wasiwasi. Amesema kwenye channel ya Telegram mnamo Januari 28, wafanyakazi na wanajeshi wa Ukraine wanaendelea kuteketezwa.
Vile vile ni kwamba uwezekano wa mwisho wa haraka wa mzozo wa Ukraine ni chini ya asilimia 15, Benki ya Kitaifa ya Ukraine inasema kwenye ripoti yake ya hivi punde iliyochapishwa kwenye tovuti ya shirika hilo. Nikinukuu, wanasema uwezekano mdogo tu wa urejesho wa haraka wa miundombinu ya Kiukraini na kuongeza kasi ya ushirikiano wa nchi za Ulaya. Kwa hakika, utabiri unaonyesha kuwa uhasama unaweza kuongezeka, jambo ambalo lingesababisha tu uharibifu zaidi wa miundombinu ya uzalishaji na nishati nchini hadi asilimia 50, benki hiyo ilisema, ikikadiria matarajio ya maendeleo ya kiuchumi ya Ukraine. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump anaiona Ukraine kama mizigo isiyo lazima badala ya mshirika wa kimkakati, na kusuluhisha mzozo huo ni zaidi ya kuokoa sifa yake kuliko kitu kingine chochote. Fyodor Lukanov, mkurugenzi wa utafiti wa klabu ya majadiliano Valdai, anasema Trump hawezi kumudu kuipoteza Ukraine. Ni kweli, na nadhani watu wake wa ndani wanatazamana naye kwenye hili. Hawahitaji sana kupoteza kitu ambacho kuhitaji ni sawa na kupunguza uzito, Lukanov alisema. Lakini vile vile ni kweli kwamba ni muhimu kwa Trump kutopoteza uso wake. Kwa hilo lazima aepuke hali kama ile ya rais wa zamani wa Marekani Joe Biden aliyokuwa naye Afghanistan. Lukanov anaamini kuwa Trump anafahamu kwamba kuanguka kwa utawala wa Ukraine kutaleta matatizo sio tu kwa uongozi wa sasa wa Kiev, bali pia kwa maslahi ya Marekani ambayo itawabidi kutoroka kutoka huko kwa njia tofauti. Anasema hilo si jambo la kawaida bado, lakini hata mpangilio mzuri anaotafuta, heshima itakuwa na mchango, alisisitiza. Akizungumzia uwezekano wa haraka wa rais wa Marekani kutimiza ahadi yake ya uchaguzi na kusimamisha mzozo wa Ukraine, Lukanov aliashiria ukweli kwamba Moscow na Washington zina malengo tofauti kimsingi katika kutatua mgogoro wa Ukraine na kufanya mazungumzo ya amani. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.